Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Ni siku tatu nne hivi zimepita tangu Bwana Raila Amolo Odinga the late kuzikwa nyumbani kwake kule Bondo, na mengi yamezungumzwa huku sasa there is new revelation what happened to Raila Odinga. Mwanabloga Maverick Aoko ameelezea nani waliohusika katika kifo cha Raila Odinga. Kumbukwa kabla ya Raila kutangazwa kama amefariki nchini India, familia yake ikiongozwa na nduguye Oburu Odinga walijitokeza na kusema baba si mgonjwa, baba yuko sawa na angerejea nchini siku ambazo zilikuwa zimesalia, lakini baadaye tukasikia taarifa kwamba Jakom Raila Odinga ameaga dunia. Na Maverick Aoko, sitaki nizungumze mengi, alichapisha katika mtandao wake wa X akisema hivi: Jakom was laced in Dubai while en route to India for regular checkups. He stopped over to have a meeting with Gideon. I wrote to X, wakasema baji inarudi Friday, mtulie, motive an exclusive meeting with Uhuru. And after that he refused to merge ODM with Kenya Kwisha. Why do you think Uhuru stayed in Bondo for 2 days? He knows their secret. Meeting ended Jakom. Kwa hiyo unajua kifo cha Raila Odinga kilikuja kwa mshtuko, watu hawakuwa wanatarajia, na familia yake haikutoa taarifa ambazo zilikuwa zinalandana na matukio. Ni kana kwamba niliona wengine wanasema Raila Odinga alikufa kitambo, mara huu hata huyu mwanahabari wa Citizen Stephen Letoo was one of the individuals or delegates waliochaguliwa na wakaenda India kusafirisha mwili wa Raila Odinga kuja hapa nchini Kenya. Letoo katika mmojawapo ya interviews alisema hakuna mtu aliyemuona Raila ndani ya jeneza. They were not allowed to view the body of the deceased. Kulikuwa na fununu kwamba Raila alikufia hapa nchini Nairobi, na hata ile time mwili ulikuwa unatolewa Lee Funeral, makafani yale ya Lee kuelekea uga wa sijui Nyayo ama Kasarani, mwili ulio Kasarani hawakupeleka mwili, mwili haukuwa ndani ya jeneza. So ni maswali mengi yameibuka na Wakenya wamereact kuhusiana na hii issue kwamba Maverick Aoko anasema kuna watu fulani waliohusika katika kifo cha baba Raila Amolo Odinga. Najua haya ni maono tu, lakini tutakuja kujua baadaye. So nakuomba kabla nikuchezee maoni ya Wakenya, uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii, like and also share. So hivi ndivyo Wakenya walivyo react. Fancy Kemunto anasema woi, hii ni moto, hatuna 20 million na hatutaki ufichwe miaka 10. Ben Mogaka, new bill will send you jail soon. Kerek who laced Jomo. MC George, hii chai vile kanaenda itaungua, please punguzeni kuni yawa. Patriza we Jeso. Klindi Odinga's family told Kenyans to keep calm because they knew even though Baba has gone to India, he'll come back. It was just a regular checkup. He never showed any signs of dying. He was not that weak when he died. Ida said, hatukujua itakuwa hivi. They were shocked also. That means something. Nivex akasema when Gachagua will hold the mic, we'll know everyone and everything. Dominic Safari akaja pale na kusema as long as this information is coming from our senior correspondent Maverick Aoko, it is true, no room for doubts. Kwa hiyo Wakenya nao wanapenda moshene sana. Grace Kamona akasema I listened to Stephen Letoo interview yesterday how they didn't view the body in India when they went to pick it. I confirmed it was not in India. Billy Maraga anasema the next one could be that surviving bodyguard. He has a lot of secrets in his head. Lavender Igneous anasema when I grow up I want to be like Aoko.
No, the
Sasa Aoko huwa anawafichulia mambo mengi, yani hata kuna post ambayo alikuwa amechapisha akisema Raila Odinga is no more, alafu baadaye watangaziwa kwamba baba ameaga dunia. Elizabeth Oyuchi anasema that is why those draconian bills were signed.
in a record time makes a lot of sense. Princess Lily, my block beard bread is ready waiting for the tea. Bonnie at Bonnie, after Dua, his senior bodyguard passed suddenly, I knew something was cooking. Jacob security became weak and the new guy wasn't aware it was part of a parcel. August sema waso Sifuna is right. Alafu Evino, I don't love excess sugar, just moderate more popcorns now. Kennedy, my opinion might be ambiguous, but it's the fact. Nothing shall bring Baba back. Aha, two-term loading like no not. Ruth Barasa, some allegations are too sensitive. This one I'm not boarding. Beatrice, what do you prefer? The wall or floor? MAVERICK AOKO, could you which airplane carried the body of Baba from India? Larry behind the scenes. Humphrey, the tish will be laced with some at least anazungumzia pilipili. Grace, an ant is very slow, careful until it reaches where it wants to bite. Don't trust easily. Marylinda, who summoned and Lesa. I'm confused. Sarah, I'm reading this the fifth time and I mean, my goodness, I feel like cutting onions again. Benedict, our Kenyan Embassy, Fabrice Omano, your jokes are now too much. Remember that is in the toilet scale. Nina's why only the handshake didn't survive. Frederick Wito, this Lugos man will put you in dock. The hurried ascended pill was yours, whether lays no rest in peace, we say. Mwingine akaja pale akasema, when Aoko said my girlfriend is pregnant for me, who am I to reject? Mom, for this tea, let me Itimaoko na Ndowo Nyakwara akasema bring hot. David, I thought you said he died in Kenya. Eric Odhiambo, it seems you know much. Lynn Nakao, why did you say before Gino Itima? Irene, the bus to school is parking. Aoko Intelligence, Boni Mutuku, since you had prepared us psychologically to accept Raila has died. Mengi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na allegations hizi za MAVERICK AOKO kusema Raila Odinga alifariki nchini India, sorry, nchini Dubai, while he made a stopover. So do you believe Aoko's allegations ama inakuwa vipi? Endelea kusubscribe, nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Usikwende mbali, hiki ndicho kituo nambari moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.